Unahisi Simba wameziba mapengo gani ya msimu uliopita kwa kuleta wachezaji wazuri? Ama ni wachezaji gani wazuri ambao umeona kabisa yes, huyu mchezaji aliyeletwa msimu huu ni mzuri compare na mchezaji aliyekuwepo msimu uliopita, anaweza kutupatia matokeo?
Sahihi. Sasa kwa Simba wameleta wachezaji wengi wazuri, lakini kwa haraka haraka kamera nyingi zimemulika beki raia wa Afrika Kusini Rushine De Reuck.
Okay. Mzungu huyo.
Mzungu limlete mzungu ameonyesha kiwango bora sana, ameonyesha utulivu, kitu ambacho Simba walikuwa na miss hasa kwenye big matches ni kuwa na mabeki wale ambao kwa mfano beki aliondoka Che Malone Fondoh ni beki mzuri sana, lakini kuna namna, kuna makosa huwa alikuwa anafanya kwenye big matches kutokana na namna anashindwa ku act quick au ile wanasema unafanya maamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Sasa kwa dakika chache tulizomuona Rushine De Reuck yule beki kutoka Mamelodi amecheza timu nyingi sana South Africa, ameonyesha utofauti mkubwa namna ambavyo muda huu nitafanya tackling, muda huu nitaongoza tu mwenzangu aende akakabe, mimi nitatulia, nitakaba space.
Okay. Sogea hapa, ingia huku, kimbia.
Ameonyesha utofauti mkubwa sana. Kwa mimi kwa mchezaji mmoja ambaye naweza nikam highlight kutoka Simba ingizo jipya ni Rushine De Reuck, lakini pia wana mchezaji anaitwa Kamara, naye ameonyesha kiwango bora sana.
Kamara.
Lakini kutolea hapo kiwango nilichokiona ni kiwango okay. Japo tutarajie Simba ambayo itakuwa ni ile, sioni mabadiliko makubwa sana kutokana na usajili huo uliofanya kwa sababu still nimeona kocha alijaribu kumshusha Jean Charles Ahoua, wengine wanamuita MVP wa msimu uliopita, alikuwa anajaribu kumshusha amchezeshe namba 8.
Okay.
Sasa sijajua idea yake inakuwaje, labda tusubiri tuone, lakini kwa haraka haraka sitarajii kitu tofauti sana kwa Simba msimu huu, sitarajii kitu tofauti sana na wachezaji wale wote sitarajii kabisa kama kutakuwa kuna kipya kikubwa ambacho Simba watakionyesha kwenye msimu mpya wa NBC Premier League.
Utarajii. Na wachezaji wale wote wa pesa kubwa ambao wamesajiliwa, hutarajii.